Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Meseji nilizozikuta ni meseji za mapenzi, kwa maana kwamba mume wangu anatoka na mdogo wangu pasipo mimi kujua, na ndio maana nahisi mdogo wangu alikuwa ananidharau, akawa ananiletea dharau sana.
Mimi ni binadamu na nina hisia. Nikatembea naye shemeji yangu. Baada ya kutembea na shemeji yangu, shemeji yangu akanogewa. Baada ya kunogewa tukaanza kufanya siri siri siri. Na kama unavyojua mwandishi wa habari, mapenzi hayana siri. Baadaye dadangu akakuta SMS kwenye simu za shemeji. Aliponiuliza tukaanza kukwazana. Baada ya hapo dadangu akanifukuza nyumbani. Aliponifukuza nyumbani, shemeji akanipangia chumba maeneo ya mtaa pili hapo. Baada ya kunipangia chumba hapo, ndo naishi naye shemeji.
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena ambayo na kubless kwa exclusive interview. Bado tunaendelea na ile story ya dada Aisha ambaye ameibiwa mume na mdogo wake Mayasa, au sio? Sasa tumelizungumza sana hili jambo, nikakwambia kwamba tutalichambua kwa details za kutosha zaidi ili uweze kujua mitazamo ya watu wengine wanazungumza nini. Sasa hapa leo tumekutana na mdogo wa mume ambaye amewachanganya mdogo wa mtu pamoja na dada mtu. Huyu ni wifi wa Aisha. So tunataka tuzungumze kwa upande wake, yeye anazungumza nini, kwa sababu hili jambo limefika hadi kwenye familia. Kaka yake amemleta mwanamke mwingine ambaye ni Mayasa, kaja kumtambulisha nyumbani na nyumbani wamemkubali. Na huyo ni nani? Alikuwa ni ndugu wa wifi yao wa kwanza kabisa. Sasa tunataka tulizungumze hili jambo, kwa nini wenyewe kama familia wamefikia huko hatua. So tuko na mdogo wa mume, sawa? Huyu ni wifi wa Aisha. Tunataka tupigane hapa story. Mama vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema, sijui wewe.
Umebarikiwa kuwa na Zambia uzuri.
Asante sana.
Au sio? Labda kwa mtu ambaye anakutazama hapa kwa mara ya kwanza, maybe anatakiwa kufahamu kwa jina gani?
Mimi natambulika kama Zainabu. Mdogo wa kakangu ambaye aitwaye Mudi, ni kakangu kabisa.
Okay, sawa. Na nafahamu na unakifahamu pia hata hiki ambacho kinaendelea kwenye ndoa ya kakako Mudi na mke wake Aisha, na kile ambacho Mayasa amekifanya na taratibu ambazo zinaendelea saizi kwenye familia yenu. Nataka nifahamu hili swala la kakako Mudi, sawa, kumwacha mke wake na kwenda kutembea na mdogo wa mke wake. Wewe kama mdogo wa Mudi unalizungumziaje?
Kwa upande wangu mimi naona ni sahihi na ni sawa kabisa. Kwa sababu na hivyo vitu vinatokea kwa sababu ya kitu fulani. Kwanza kakaangu mimi hana kosa na hana hatia yoyote ya kusema kwamba kutembea na mdogo wake wifi yangu. Mimi nampenda sana wifi yangu mdogo na nampenda sana. Na sababu za kumpenda ni mkarimu, mcheshi, pia ana roho yake. Dada yake kwanza yani simpendi, ana roho mbaya. Yani hata ukienda kwake hana anachokusaidia. Bwana wifi nataka kula nini, yani anaingia anatoka, yani yeye yuko busy tu na mambo yake. Ina maana sisi hatujali. Sasa mimi wifi mtu yani nikienda pale, bwana wifi yangu soja nimetoka kwenye mianjo yangu huko nimechoka, kwa hiyo lazima niende pale. Wifi yangu njaa inaniuma nipikie, na mimi mvivu. Yani kiufupi mimi kupika ni mvivu. Kwa najua najilengesha pale kwa wifi yangu muda wa kula nipikie. Basi ukienda pale wifi sio mpishi sio nini, yeye kulala kulala na yeye. Yani mimi kwanza anachoniboa kuzaa. Anazaa sana mpaka sasa na watoto watatu. Kweli wewe mwanamke unajiegesha tu kwenye familia unazaa ovyo bila mpango maalum. Shida nini kutuletea majukumu?
Kwani kikawaida mwanamke anatakiwa azae watoto wangapi kwenye ndoa?
Kuzaa ni maamuzi yake kama 6 7, ila unaangalia na hali halisi ya maisha. Kwa hiyo sio unazaa tu ovyo.
Okay, okay, sawa. Hebu kwanza nikuulize swali moja hapa. Wewe una mume au una mchumba?
Mie nina madanga tu kwa kweli, sina mume wala mchumba, ila nina madanga madanga tu ambao hao hawaeleweki eleweki, yani wapo wapo tu.
Okay, katika danga hilo hilo likitokea umepolwa danga moja, wewe utachukuliaje?
Kwa kweli sitakubali. Nitapigana, tutalogana, tutauana, nazi zitavunjwa ili tu na mimi ile dangangu likae.
Sasa wewe kama utavunja nazi, mbona unaona kama ni sahihi kwa wifi yako Aisha kupolwa mume na mdogo wake Mayasa?
Kwao ni mambo yao ya kifamilia, wao wanajua wenyewe jinsi gani mpaka imesababisha wamechukuliana mume.
Siwezi kusemea kwa upande wao, ila wao wenyewe ndo wanajua. Kwa hata na mimi kwa upande wangu nikichukuliwa mtu lazima na mimi nipigane. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nitakuwa nimeyafanya ambayo hayafai mpaka nikachukuliwa mtu. Kwa hiyo ndo maana na mimi mwenyewe nimebezi sana na mpenzi wangu. Siwezi kumwacha peke yake kwa kweli.
Okay, sawa. Turudi kwenye hili swala ambalo linaendelea baina ya kaka yako Mudi pamoja na familia yake. Nataka nifahamu, au sio? Huyu wifi yenu mkubwa Aisha ni mtu wa aina gani? Yani kwenu nyie mnamchukulia ni mtu wa aina gani?
Wifi yangu mimi namchukulia ni mtu tu wa kawaida. Yaani yupo kawaida sana, na kwanza sisi kaolewa kwa ajili ya mapenzi yao, ila sisi wenyewe kwa ufupi sisi kifamilia hatujampenda. Wenyewe ndo mtu na mchumba wake wamependana, kabidi waoane. Mimi kiufupi nampenda wifi yangu mdogo na nampenda. Cha kwanza ni mkarimu na ni mcheshi. Kuhusu wifi yangu mkubwa hapana, mimi simpendi jamani. Yaani kila mtu na mapenzi yake na kila nyota inaenda kwa mtu wake. Nampenda sana wifi yangu mdogo ndo ninayempenda. Yaani sipendi mwingine zaidi ya huyu.
Okay. Sababu ambazo zinakufanya umpende wifi yako huyu mdogo Mayasa na kumchukia bi mkubwa Aisha, ikiwa kabisa amewaletea watoto, au sio? Wewe ni shangazi, shangazi zako akija kukusikia hili jambo nadhani itakuwa jambo kubwa sana. Sababu za ziada ambazo zinakufanya wewe ushindwe kumthamini huyu mama ambaye amewaletea hadi watoto kwenye ukoo wenu, ukamthamini huyu mke mdogo ambaye amekuja kuvunja tu hii ndoa ya nani, ya kakako.
Sababu za kupelekea kumchukia wifi yangu mkubwa, kwanza ni roho yake. Hana roho ya kusema kumsaidia mtu wala kumhurumia mtu. Pia si mtoaji wala kwenye matatizo yote katika familia. Yeye anadili na wanae na sio kudili na sisi pia familia. Sisi ni familia na tunahitaji kusaidiwa na yeye. Kwa hiyo yeye akiwa biza na kusema analea watoto wake, hata sisi pia tutakuwa biza kulea watoto wetu, na sisi hata akipata tatizo tuweze kumsaidia. Yeye yuko bize na familia yake na watoto wake. Roho nzuri hana. Yeye anawaza tu mambo yake mengine, kwamba kusema mzazi wangu anaumwa, nimsaidie, nimpe pesa, anahitaji kula, anahitaji kuvaa, anahitaji nini. Kama unavyojua sisi na familia tena ndugu wa Mungu tunahitaji kupembejewa. Tunahitaji tena wifi yangu muda wote upo naye, mmesogea, mmepiga story hivi, kuna kishida yesho kangu, kuna kijola. Lakini wifi yangu akipata vitu yeye, kakaangu kampa vitu yeye. Sisi tena hatukumbuki maifi zake, hakumbuki wako yake. Sasa wakazi gani mtu kama huyo? Hana roho, ni mchoyo.
Sasa wanazungumza kwamba ile pale kwamba kila mtu ataachana na babake na mamake, ataambatana na mwenzake kwenda kuanzisha maisha yake. Kwani mtu akishaolewa inatakiwa awanyenyekee huku ukweni?
Lazima wapende, maana ndo familia yake kuanzia muda huo. Kwa sababu hawezi tena kubezi na familia yake wakati tayari sisi tushamuoa akashakuja kwetu, inabidi adili na sisi. Sawa, wazazi wake atawakumbuka, lakini sio kama kwetu. Ina maana ajue hapa kuna wifi yangu, ndo ndugu yangu pia, kuna mkwe wangu, kuna baba mkwe wangu, pia kuna familia kiujumla. Inabidi sisi ndo abezi na sisi kuliko familia yake. Kwa hiyo sisi ndo ndugu zake kuanzia sasa.
Okay, sawa. Unasema kwamba wewe wifi yako huyu mkubwa Aisha alikuwa sio mtoaji, kwa hiyo kuna namna fulani kama familia nyinyi hamna upendo naye. Sasa tuzungumzie hiki ambacho kakaako amekifanya kibinadamu. Sawa, yuko sahihi?
Kwa upande wangu yuko sahihi kwamba hana kosa, na mtu mpaka anaamua kufanya kitu kwa sababu ina maana tabia zake ndo zimepelekea mpaka kuamua kuchukuliwa mdogo wake na kupendwa. Tabia za mdogo wake ni njema, ni nzuri, hana roho mbaya. Ukiwa na shida na kusaidia, ukiumwa na kunyenyekea. Hizo ndo sababu ambazo zinapelekea mtu kuamua kumove on kwenda kwa mtu mwingine. Yeye hana tabia njema, mdogo wake ni mtoto mzuri, ana tabia njema, ananyenyekea familia, anaijali, ikiwa na shida anaisaidia.
Okay. Hebu tuzungumzie kwenye familia yenu pale nyumbani, baba na mama, au sio? Kakako Mudi alianzeje kuambia babako na mamako kwamba bwana, mimi namwacha Aisha naenda kumuoa Mayasa, na familia yenu inajua kwamba Mayasa na Aisha ni ndugu? Baba na mama baada ya kugundua hilo walitoa uamuzi gani?
Baba na mama waliamua kwamba maamuzi ya mtoto wao ndio sahihi. Wao hawezi kuingilia kwa kitu chochote. Mapenzi hayachaguliwi mtu, ila ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Ukiangalia familia nayo inaona tabia za mkwe wao mkubwa, kwao wakaona ni sawa na ni sahihi kuamua kutoka sehemu moja kuingia sehemu nyingine. Kwao wao wadili tu na malezi ya watoto, basi kakaangu aendelee na maisha yake mengine. Na kwa sasa wifi yangu tena ni mjamzito na anatarajia kutuletea shangazi mwingine, kwao tutazaa huku pia.
Okay, wewe ni mwanamke au sio? Lakini pia wanawake wengi hata kwenye comment wamemuonea huruma sana Aisha na kuzungumza kwamba Aisha amefanyiwa kitu kibaya, hata kama alikuwa na makosa hakutakiwa kufanyiwa kama hili jambo ambalo amefanyiwa. Nataka nirudi kwako sasa wewe. Ingekutokea wewe hili jambo, ungefanyaje?
Kiupande wangu si jambo zuri. Yaani ukweli kusema si jambo zuri, lakini inabidi kwanza kwa sisi wenyewe tuamue kujirekebisha tabia zetu, kwamba unakuwa na mtu kuna tabia fulani inabidi ujirekebishe ili mume adili na wewe tu. Ukiwa na tabia mbaya, tabia sio nzuri, hakuna mwanaume anayependa. Inabidi uwe mnyenyekevu, mpole, mwenye kuheshimu, pia huruma na msaada kwa kila mtu. Ukiwa mtu na roho mbaya, huwezi kupendwa wala kujaliwa na mtu yoyote.
Okay, sawa. Hebu tumzungumzie kakako Mudi. Ni mtu aina gani sasa? Angekuwa sio kakako, ungesikia tu kwa jirani kwamba kuna jamaa fulani hivi amemwacha mkeo ameenda kutembea na mke wa mdogo wako wa mdogo wake. Mudi unamzungumziaje angekuwa sio kakako?
Kwa upande wangu kwa kuona tu ningesema sio vizuri na sio sahihi. Ila katika hilo inabidi nipate sababu maalum za kujua kwamba kwa nini kafanya vile. Mtu tu hawezi kufanya bila sababu. Mtu anafanya kitu kwa sababu. Kwa ina maana itakuwa kafanya kwa sababu ya kitu fulani. Ingawa wanaume wana mambo mengi mengi, lakini katika hayo pia inapaswa sisi wenyewe tujue wanawake kwamba inabidi mwanaume mweke vipi, awe kwenye hali vipi, ili asiamue kufanya mambo yote hayo yakatokea kwamba akatembea na huyu akatembea na huyu.
Okay, hatujui, lakini kuna leo na kesho. Leo unaona kama unaegemea sana upande wa kakako na kubariki kile ambacho amekifanya, au sio? Wewe pia ni mwanamke. Hatukuombei, lakini
Siombi kinitokee na sitarajii kama kitanitokea. Na ndio maana niko busy sana na mahusiano yangu na nalinda sana mahusiano yangu na najali familia yangu na familia ya mwanaume wangu pia, ili yasinikute na mimi kama haya. Sipendi yanitokee na itaniuma sana yakinitokea. Kwa inabidi wanawake tuwe makini sana na mahusiano yetu na ndoa zetu, ili tusije kufanya vitu vya ajabu yakaja kutokea kama haya.
Okay, sawa. Kakako Mudi ametembea na mdogo wa mke wake aliyekuwa shemeji yake, au sio? Kwa hili jambo ambalo limetokea, wewe ukija kuwa na familia, unaishi na mume wako, utahitaji dada wa kazi ya kusaidia kazi za pale nyumbani ama kumkaribisha mdogo wako aje nyumbani?
Kwa mimi sitaweza na sikubali. Nitapambana mwenyewe, kazi zote nitafanya, nitamhudumia mume, nitafanya kazi na kujali watoto wangu pia. Siwezi kukubali. Yaani aje mfanyakazi wa ndani kabisa? Hapana, siwezi, sitakubali. Wala kukaribisha mdogo wangu atoke kijijini huko aje kwangu. Kwa sababu najua na mimi atanitokea yale yale, nije nibie mume wangu. Nitakuwa na mimi nitakuwa kwenye hali gani? Yatanitokea haya, nitabaki kulia na kuhuzunika. Siwezi.
Okay, sawa. Familia yako inaonekana imebariki hili jambo. Inaonekana kabisa ni kawaida kuona kwamba kaka yenu ameenda anaoa mke mwingine, mke wa pili, lakini kutoka kwenye familia hiyo hiyo moja. Huku nyumbani, mtaani, hili jambo wanalizungumzia, au sio? Kwa namna ambavyo jambo linazungumziwa mtaani, nyie kuna familia yenu mnapata picha gani?
Kwa familia napata picha mbaya kwa sababu wanaona kama imetokea uonevu, mwanaume malaya katoka huku kaingia huku, yani tunazungumziwa vibaya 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 kwamba mtoto wa malaya atulii, yani katoka kwa mdogo mtu, kwa dada mtu kaingia kwa mdogo mtu, tabia mbaya, mwanaume yani haeleweki. Yani tunazungumziwa vibaya kwa kweli. Ila sisi familia kama familia ndio tunajua kitu gani ambacho kinaendelea.
Okay, sawa. Inaonekana kwa namna moja ama nyingine wapo ambao watakubaliana na kile ambacho wewe umekizungumza, au sio? Hebu tuchukue nafasi hii kumwambia lolote Aisha, wifi yako mkubwa huyu hapa, au sio? Aone kwamba kuna neno fulani ambalo limetoka kwa wifi yako, na ushauri gani ambao unaweza kumpa wifi yako mkubwa?
Wifi yangu Aisha, nakushauri ukiamua kuwa na maisha na mtu, hebu dili na kupenda familia yake. Usiwe mchoyo, usiwe na tabia mbaya, angalia familia yako, kuwa makini na familia yako, mpende mumeo na usisubutu tena kuchukua mdogo kumleta nyumbani ukategemea ndiye mdogo atakaye kusaidia kazi zako, wakati hujui wanaume wanabadilika na hivyo vitu vinatokea. Ko naomba usipende kurudia tena hivi. Ukiwa na mume mwingine, kuwa makini na mume wako na acha kusema kubeba familia kuileta nyumbani kwako. Mwishoni anakugeuka, wanakuibia mumeo, basi.
Hivi sababu ni nini mawifi kuona uwivu sana? Mnakuwa mnawaoneaga uwivu sana wake wa kaka zenu. Hivi issue inakuwaga nini? Bifu lenu mawifi inakuwaga ni nini hasa?
Sisi hapa hatuna mabifu wala hatuoni wivu. Ila tunakaa upande, kwa mfano mimi nakaa upande wa kakaangu kwamba anachokipenda kakaangu ninachokipenda mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa eti nimwache kakaangu nimpende wifi yangu huyu, yeye ampendi. Sasa mimi nitapenda vipi? Anapopenda yeye na sisi ndo tunapenda hapo hapo.
Anakopenda kaka na yeye ndio huko huko.
Nipo upande wa kakaangu, ina maana akikiona yeye kizuri na mimi kwangu kizuri, akikiona kibaya na kwangu kibaya pia.
Unakuwa kama chawa sasa, uangalii uhalisia.
Mimi ni kama chawa, naenda kaa bendera mfuata upepo. Popote nipo. Aendapo kaka mimi niko nyuma.
Bana, jambo ni zito kabisa. Huyu ni dada yake Mudi, wifi wa Aisha na ni wifi wa Mayasa. Yeye anakuambia popote pale ambapo kaka yake Mudi ataenda naye ndo anahamisha kambi. Of course yuko upande wa kakake, na ndio maana nikakwambia kwamba hili jambo bado ni bichi sana na haya mambo yanatokea huku Uswahilini. Unaweza ukakaa ukajiuliza kwamba hili jambo linawezeje kutokea, lakini haya mambo yapo kwenye jamii na yanafanyika. Ukiyasikia unaweza ukashangaa sana kwa sababu tu wewe hajakukuta haya mambo, lakini umemsikia hapa dada yake na Mudi, wifi wa Aisha, lakini pia kwa sasa ni wifi wa Mayasa, na amekwambia kwamba wamehamisha kambi wako upande wa Mayasa. Umekuwa na mtazamo gani kuhusiana na hiki kisa ambacho tunaelekea kumaliza wiki, lakini bado tumekuwa tukikuletea matukio ambayo yanaendelea kutokana na kile ambacho Aisha amekizungumza. Umekuwa na mtazamo gani? Shuka kwenye comment section, drop comment yako. Sisi hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Chao.